Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
So katika somo letu ambalo tunajifunza kumtafuta Mungu, kuna vitu lazima uvijue kama sifa za Mungu huyu, sifa za Yesu alizonazo. Kwa sababu ukiwa unamtafuta Mungu haumtafuti kichwa kichwa, utakuwa unafanana na wale ambao Mtume Paulo alifika kwenye madhabahu akasema ni madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Utakuwa unafanana nao. So ukitaka kumtafuta Mungu lazima ujue sifa zake unayemtafuta. Ndio maana hata vijana wanapokuwa wanataka kuoa lazima atamtafuta, atasema mimi kuna vigezo na viangalia. So kuna vigezo Mungu yuko navyo vya kuviangalia, vitatu vikuu.
Amina. Amen.
Kigezo cha kwanza ni Mungu wa mahusiano.
Amen.
Ni Mungu wa mahusiano.
Amen.
Is the covenant God, the God of relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu yeyote anayemtafuta lazima ampate, kwa sababu Mungu anatafuta mahusiano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio maana nasema no matter ukoje, mimi natafuta ushirika na wewe.
Amen.
Ni Mungu wa ushirika, ni Mungu wa mahusiano. As long as unamtafuta yupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwani Yakobo 4 mstari wa 8 anasemaje? Na mnisome Yakobo 4 mstari wa 8. Yakobo 4 mstari wa 8, msomaji.
Inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
So mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hii statement, mkaribieni atawakaribia. Yaani haimaanishi kwamba ukimkaribia yeye atakukataa. Yuko tayari kutengeneza na wewe. Is ready. Yaani muda wote ambao unajisikia kwamba mimi nataka nitengeneze na Mungu, muda wote yeye yuko available.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. He is available.
Amina.
Mwambie jirani yako yupo kwa ajili yako. Mtafute sasa, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa kuu nyingine ya Mungu ni anapatikana. Is available. Anapatikana.
Amen.
Yupo, anapatikana. Na ndio maana amesema mtafuteni maadamu anapatikana, hajifichi, hajipeleki mbali. Kwa wote wanaomtafuta anapatikana. Kwa hiyo ukiona wewe bado hujampata, maana yake haujamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona bado unalegea, bado hujamtafuta. Ukimtafuta anapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Isaya 55 mstari wa 6.
Inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, yu karibu.
mwiteni maadamu yu karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafuteni, anapatikana. Anapatikana. Na mimi maombi yangu asubuhi ya leo, natamani wale wote ambao wanatamani kumtafuta apatikane kwa ajili yao katika jina la Yesu. Akapatikane kwako katika jina la Yesu. Akapatikane kwako katika jina la Yesu. Ukimtafuta na ukampata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile sifa yake ya kuwepo, alikuwepo, atakuwepo na ataendelea kuwepo. Hata sasa hivi yupo. Ndicho kinachotufanya tukimtafuta tumpate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kuu nyingine ya Yesu huyu Mungu tunayemtafuta ni mwaminifu.
Amina.
Ni mwaminifu sana huyu Mungu. Kwa wale wote wanaomtafuta na kutengeneza naye ushirika, hatawahi kuvunja ushirika nao.
Amen.
He never. Hajawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kitu anachowaambia Musa wana wa Israeli.
Amen.
Anawaambia nishikeni agano kwa sababu Mungu mliye naye ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watoto wa Benjamini, Mungu aliye naye tunajua ni mwaminifu. So tunajua wakati wote tukimuita hataitika. Tukimtafuta tunajua tutampata. Tunajua agano ambalo tumeshaagana naye halivunjiki mpaka sisi tulivunja wenyewe. Mwambie jirani yako usivunje agano na Mungu. Mwambie tena usivunje agano na Mungu. Mwambie tena usivunje agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano linatengenezwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wametafuta agano na Mungu kwa miaka zaidi ya 20 mpaka sasa hivi anapotembea ni kwa sababu ya lile agano, lakini haimaanishi hilo agano linaweza, usipojaribu kutengeneza mazingira utajikuta wewe mwenyewe ndio unalivunja. Na mimi asubuhi ya leo sitamani uvunje agano na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika na Mungu ambao umeshakuwa nao mpaka sasa hivi, na mimi naamini kwa safari ambayo umeipiga sasa hivi umeshamwona Mungu ni wa namna gani. Na hiyo safari ambayo unaipiga unajua kabisa hapa ninapotembea ni Mungu, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama unatambua ni hivyo, shikilia hapo hapo.
Amen.
Usiwe na mawazo mengine, kwa sababu kuvunja ni dakika moja, ni sekunde, ni sekunde. Kuvunja ushirika na Mungu ni sekunde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Some kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Tuendelee mbele.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu
Ndiyo. Basi jueni ya kwamba Mungu wenu ndiye Mungu.
ndiye Mungu, Mungu mwaminifu,
So ndiye Mungu peke yake. Kuna miungu inaweza ikakusaliti. Yeye peke yake ndiye. Usije ukasema huyu ni Mungu. Mungu hatumfananishi na mtu, na ameshajiweka kwenye position ya kutokufananishwa. Alisema mtanifananisha na nani? So na Musa anajaribu kuwaelezea kwamba jueni Bwana Mungu wenu ni Mungu mwaminifu.
Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, kushika amri zake hata vizazi elfu.
Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So imagine Mungu anakuwepo hadi vizazi elfu kwa wale ambao wametengeneza naye. So mimi nikimtafuta Mungu, watoto wangu wanaweza wakabenefit kwa nilichokitafuta kwa Mungu. Nikimtafuta Mungu, wazazi wangu wanaweza kubenefit.
Amen.
Haijalishi kwamba umemtafuta Mungu ni kwa ajili yako tu, hapana. Kuna watu wako nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa lisingekuwepo ila kwa sababu ya aliyejitoa kwamba mimi Mungu ninatengeneza agano na wewe, mtumishi wa Mungu, baba yetu Pastor Benjamin aliona mzigo mwingine nyuma yake ambao sisi tunafuata.
Amen.
Asingefanya hivyo akavunja. Muulize jirani yako, ungekuwa wapi? Mwambie tena sasa hivi ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So na mimi namwomba Mungu kwa huo mzigo ambao amemwachilia juu ya mtumishi wake uendelee kudumu.
Amina.
Uendelee kudumu.
Amen.
Uendelee kudumu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kule nyuma Bwana Yesu asifiwe. Amen. So twende tukaone vitu vingine vichache tukiwa tunazielekea njia za kumtafuta Mungu.